Uongozi huja na majukumu mengi, jukumu la muhimu likiwa ni kuzingatia matakwa ya wananchi ambao ndiyo wapiga kura. Uchaguzi uliokamilika Agosti 9 umewapa mamia ya viongozi majukumu ya kushika hatamu za uongozi na kuwa kwenye mstari wa mbele kukidhi mahitaji ya Wakenya mashinani. Mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Obo aliyechaguliwa kupitia chama cha Jubilee amepata majukumu mapya kama mbunge baada ya kuhudumu kama mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu. Ruweida ana matumaini ya kuboresha elimu kama alivyoahidi kwenye kampeni zake.
Inshallah, kitu ya kwanza ile niliahidi na niliona ina shida ni education, elimu. Elimu kwetu last result zilizotoka ilikuwa ni C plane na nilikuwa ni mmoja tu constituency yote. So kuna kazi kubwa ya elimu. So nataka nifanye kazi kama wazimu kwa upande wa elimu mpaka tuhakikishe Lamu East imekuwa sasa na constituency zingine za county ya Nairobi na za county zingine inshallah. Kwa sababu naamini watoto wetu ni bright, ni ile kusaidiwa tu infrastructure na kuboresha tu ile elimu. So nataka by the end of my term nihakikishe angalau na sisi tuna A kutoka kwetu.
Majukumu ya Ruweida hayatatamatika kwenye elimu, kwani hata vijana wana matarajio yao. La kwanza likiwa ni swala la ajira ambalo Ruweida ameahidi kulipa kipaumbele kwa ushirikiano na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa.
Mwanzo vijana, lengine ambayo nilipromise kulingana na mfuko pia wa CDF. Zote nilipromise mimi ni according to CDF na zile naweza kufanya as national government. Nitahakikisha Mungu akipenda kwa CDF iko kit ya sports na conservation. Sasa ya conservation nitahusisha youth wale ambao kwa idle kule hawafanyi kazi, wawe kulinda mazingira wakijipatia pia ajira hapo ndani. Na sports tutahakikisha tumezikuza, wamefika mpaka huku Nairobi hata nje. Kwa sababu sana wana pale pale. Ingine vijana watakusikia tu ajira. Ajira mimi in fact nilikuwa na hiyo sifa nimeandika nilipokuwa women rep. Sasa hii nitaandika zaidi vile nitapata constituency ndogo. Na nitahakikisha lolote linalotoka kwa serikali tumepata mgao wetu. So na zile nafasi za kazi zikitokea nitakuwa naenda kuuliza na nauliza swali bungeni, nafuatiliza pia ministry kwa nini kwetu haijafika hivi au kwetu pia isikosekane. Hivyo tutaandika vijana wengi. Ushirikiano wangu na gavana ni mzuri na nitamsukuma gavana sana ili upande pia kuandika kazi vijana wetu, na ana mfuko zaidi wa kufanya upande wa sports pia yeye, na upande youth anayo kama ministry kule kwake, tutasaidiana.
Naye mbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro, na ambaye amechaguliwa tena kuwakilisha eneo bunge hilo, ana madhumuni ya kuwapa huduma wakazi wa uwakilishi wake.
Tumekuwa tukifanya kazi sasa takriban miaka kama 5 hivi. Kazi yetu sasa ni kuendeleza tu yale ambayo tulikuwa tumeanza, na ikumbuke kwamba tulifanya wakati ule mwingine tulikuwa tunafanya kazi katika environment ambayo kidogo haikuwa mzuri, kwa sababu tulikuwa tunahesabiwa ama tunaonekana tukiwa watu wa upinzani. So sasa kwa hii miaka 5 ambayo imekuja, tuko ndani ya serikali, tuko chama ya serikali, tuko chama kubwa. Kwa hivyo matarajio ya watu wangu wa South Mugirango itakuwa kwamba wataona yale matunda ya maendeleo direct kutoka kwa serikali, kwa sababu hata sisi tuko katika hiyo meza ya serikali. Kule nyumbani tuna matarajio ya kwamba tutahakikisha ya kwamba barabara ambazo zilikuwa zimeachwa katikati, zimeachishwa katikati, zimekamilika. Kwa mfano, kulikuwa na barabara ambayo kidogo nilinyimwa hela. Wakasema kwamba ukipea huyu jamaa hela, hii barabara basi itamjenga. Barabara ambayo inaitwa kutoka Tago kwenda mahali panaitwa Kenyenya, inapitia Ekona, inaenda hiyo routes. Ilikuwa imepitishwa, tulikuwa tumepitisha hapa bungeni kwa budget committee, lakini nikanyimwa hela. Barabara nyingine ikakwama ambayo inaelekea kwangu. Imagine barabara kwenda kwangu ikakwama. Sasa mimi ndio niko na kibeti basi. Nitapanga imalize, ikamilike, ifike kule mwisho. Na kwa hivyo maendeleo nayo tutafanya. Na hapa bungeni pia tutawakilisha watu wetu vilivyo. Yale mahitaji ya watu wetu tutaipanga, tutaisukuma hapa bungeni na tutahakikisha kwamba watu wetu wamepata yale ambayo wanataka. Yeah. Asante sana. Haya. Sasa unauza Kiswahili.
Muhula huu pia ni mpya kwa baadhi ya wabunge wapya. Kwa mfano, mbunge wa Mumias East Peter Salasya Ambaye ni limbukeni kwenye masala ya siasa za nchi. Salasya naye ana matarajio ya kuimarisha kilimo, haswa kilimo cha miwa, ili kuinua hadhi ya kampuni za sukari eneo la Magharibi.
Nataka tuangalie tuone policies kama zile za walitoa ile kitu inaitwa Sugar Board Act ilikuanga. Tunataka tutoe vile vitu inaitwa AFA. Yani ni AFA ni Agricultural Food Authority ambayo it has been unable, ilikuwa imeshindwa kuzingatia na kutengeneza kilimo because Kenya is considered as an agricultural main economic activity. And hasa sana mambo ya Mumias, tunataka tufanye kazi na governor na pia mimi kwa national ni push so that wakulima wa kilimo cha miwa tuone kama shida imekuwa ni sugar importation, how can we be able, tunaweza fanya namna gani so that we can bring mitigation ya ku avoid mambo ya excess sugar importation, cheap sugar that ina make kilimo cha sukari kukuja chini.
Ni majukumu ambayo kila kiongozi anajizatiti kuyatekeleza ili kuboresha uchumi wa maeneo yake kama kiongozi. Pilka pilka za uapisho wa wabunge na maseneti katika bunge la kitaifa na lile la seneti zimeshika kasi siku ya leo, huku wabunge na maseneta waliochaguliwa katika uchaguzi wa tarehe 9 wakiapishwa ili kuanza kazi rasmi. Sasa kitakuwa kibali rasmi cha kwenda kuwahudumia waliowachagua. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.